Naam, Mheshimiwa Nasib Abdul almaruf kama Diamond Platnumz.
Habari gani kaka?
Salama kabisa. Shikamoo mheshimiwa.
Marhaba, marhaba.
Asante. Mheshimiwa, mara ya mwisho uligombea jimbo gani?
Kunduchi juu.
Sawa sawa. Na vipi uchaguzi wa mwaka huu? Utagombea pale pale au umebadilisha?
Merudi Tandale.
Tandale. Sawa sawa. So mheshimiwa, wananchi kabla hawajakupigia kura huwa wanapenda kujua sifa za kiongozi wao. Wewe sifa zako ni zipi? Ya kwanza,
Busara na upole na hekima nilorithi kutoka kwa mama yangu. Mama,
hiyo ni sifa kubwa na inatosha. Lakini kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ni kazi iendelee. Vipi wewe, kauli mbiu yako ni ipi?
kazi kazini,
Kazi kazini. Sawa sawa. So kabla hujatupatia sera zako, ikitokea umeshinda uchaguzi, wewe kama wewe, mpango wako binafsi ni upi?
toka CCM kwenda Chadema.
Oh my God.
Kweli huo ni mpango binafsi. So hadi sasa hivi mheshimiwa, umefuatilia wananchi wako wa jimbo la Tandale wanapitia changamoto zipi?
Zile tabu na njaa, msimu mzima mavuno hakuna.
Sawa sawa. Changamoto nyingine?
Tatizo la uzazi limekuwa ni kilio kikubwa.
Okay, na hiyo nimekuwa nikiisikia mheshimiwa. So mpango wako ni nini?
Kukabili changamoto,
Kukabili kwa kuleta suluhu gani?
afya ilo imara sio maradhi.
Sawa sawa. Kingine nini utahakikisha jimboni kwako?
Barabara za pitika, ai nyingi so kidogo.
Safi. Na kama umeliona hilo mheshimiwa, unastahili pongezi.
Makofi kidogo nipe mawili,
Nimekupa.
kaujatumika sana sehemu za siri.
Ni jambo la kisiasa hili. Lakini kitu kingine mheshimiwa, jimbo lako la Tandale lina nyumba nyingi za zamani mbovu za udongo. Wewe kama mbunge mtarajiwa una mpango gani?
Tujenge nyumba simenti.
Sawa sawa. Nini kingine umepanga kuwajengea wananchi wako wa Tandale?
Zahanati kadhalika, shule za kusomea,
Safi. Na kwenye hizi zahanati huduma zitatolewa kwa muda gani?
mchana kwa usiku.
Asante. Lakini pia mheshimiwa, nimesikia una mpango wa kuinua Tandale katika sekta ya kilimo. Ukiingia madarakani, ni vitu gani utaviongezea uzalishaji kwenye hiyo sekta?
Mirungi kwa kusaga, mbege kwa Wachaga, na mbuzi wa kutaga.
Sawa sawa. Binafsi mpaka hapo naomba nikupongeze kutokana na sera zako kwa makofi matatu.
Kanipe ya kibungebunge utitiri twenzetu,
Nakupa. So kwa hizi sera unamwambia nini mpinzani wako kwenye jimbo la Tandale?
Wala msumbui wala.
Asante. Lakini mheshimiwa, nina swali. Mwaka 2020 uligombea jimbo la Kunduchi lakini ukashindwa ule uchaguzi.
Usiniulize kwa nini,
Natamani kujua au nafikiri ni kwa nini ulikosa ubunge kwenye jimbo la Kunduchi Juu?
yawezekana ahadi zangu zisizotimia.
Okay. Sasa mheshimiwa, kwa kuwa mwaka huu una sera nzuri, inabidi uwekeze kwenye kampeni. Ikiwezekana chukua hata wasanii waimbaji waje kuimba kwenye kampeni zako ili wananchi wajae uweze wasikilize sera zako. Au wewe upendi kutumia wanamziki kwenye kampeni zako?
Si unajua na mziki vitabia vyao wamejawa tamaa.
Ni kweli. Kwa mfano sasa hivi wengi wanajifanya ni Chama cha Mapinduzi, wakati sio kweli, ni njia tu ya kujipatia fedha. Lakini pia mheshimiwa, kuna tetesi zinasema wengi wenu mnatumia nguvu za kishirikina kupata ushindi. Hii inatokana na nini?
Changamoto mana kuna muda unakata tamaa.
Okay, kwa hiyo na wewe umeshajipanga kuchukua ushindi na ilizi zako.
Tena siku nazi siri za waganga.
Tunakujua bwana. Umeshawahi kumwambia mbunge wa Tandahimba mpeane mikono mshindane kwa uchawi? Anyway, sasa hivi tunaingia kwenye uchaguzi na mashindano yoyote huwa kuna kushinda na kushindwa.
Maneno yako nafanya nakosa raha na mawazo,
Ndio uhalisia. Sasa tutegemee nini ikitokea umeshindwa?
vurugu patashika
Vurugu tena? Kwa nini vurugu?
tumia sana
Si ndio maana ya ushindani?
na magazeti nyumbani kwa kuku sabari, sunajuaga
Lazima wakuchafue,
na nitachekwa mitaani, nitalia mama.
hautokuwa wa kwanza. So mheshimiwa, unawaambia nini wale watakaoshindwa kukupa kura ya ndio Kutokana na hizi sera zako.
Wajinga pumbavu.
Oh my God.
Mheshimiwa, kura haziombwi hivyo sasa. Wewe ndio maana ulishindwa jimbo la Kunduchi Juu. I say, utamchagua Mheshimiwa Nasibu Abdul kuwa mbunge wa Tandale?